Sana TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu, tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Jifunze Qur'ani kupita channel yetu ya Sana TV, na alhamdulillah kipindi kilichopita tulisoma Ar-Rahmanir Rahim kama inavyoonekana hapa. Hii ni katika aya katika Suratul Fatiha, na tulisema ya kwamba Ar-Rahmanir Rahim utakapoanza kuisoma mwanzo kabisa hii alifu inakuwa inatamkwa, lakini ukiunganisha hii alifu inakuwa haitamkwi, hamzatul wasli inakuwa haitamkwi, na utakuta ya kwamba unasema kusoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, rahmanir rahim, lakini utakapoanza mwanzo basi utaanza arrahman, kwa hiyo alifu itakuwa inasomwa. Kwa hii ni sawa sawa na kusema bismillahi rahmanir rahim, bismillahi rahmanir rahim, alifu hisomi hapo wala lam, lakini vile vile bismillahi rahmanir rahim, kwa maana pia alifu wala lam huwezi kuisoma. Lakini utakapoanza bismillahi ukasimama, alafu ukaendelea arrahmanir rahim, alifu utaisoma bismillahi arrahmanir rahim. Lakini ukiunganisha bismillahi rahmanir rahim, alifu inakuwa na lam, inakuwa alifu na lam inakuwa haisomi. Ndio sawa sawa na hii aya iliyofuata baada ya alhamdu, ukisema alhamdulillahi rabbil alamin ukasimama na ukaanza kusoma aya inayofuata, utaanza arrahmanir rahim, alifu utaisoma kwamba ya fatha lakini ukiunganisha kutoka alhamdu itakuwa hiyo alifu haisomi, kwa maana ya kwamba alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani, kwa hiyo utatamka ra. Kwa hii ndio utaratibu wetu namna ya usomaji wa aya hiyo. Kwa inshallah leo kipindi chetu tutasoma kuna kusoma Maliki Yaumiddin, aya inayofuata, na naamini ya kwamba baadhi wanaofuatilia na kuandika watakuwa wamefaidika na kipindi chetu hiki katika kuzielewa herufi namna gani ya kuandika na namna gani ya kutamka. Leo tutasoma aya inayofuata ambayo itakuwa Maliki Yaumiddin. Hii aya, hii herufi iliyoanza ni mim, na hiyo mim ina mada, kwa hiyo itakuwa ni ma, inasomeka ma kama tulivyokumbushana kule. Hii mada inasimama haraka mbili. Kwa hiyo hapa baada ya mimu kuna lam ya kasra, itakuwa ma li, ma li. Lakini baada ya lam kuna kaf ndogo ambayo ni maliki, hapo inasomeka maliki. Ni herufi tatu hizi zimeunda neno hilo la maliki, ambayo ni mim ambayo kama tunavyoiona ni hii hapa, lakini hapa kuna lam kama tunavyoiona hapa, lakini baada ya lam kuna kaf ndogo ambayo hii ndio imeunda neno maliki. Lakini hapa katikati ya mim kuna alif. Hii alif inasimama nafasi ya hiyo mada. Kwa hiyo maliki, maliki, pamoja na ikhtilafu mbele tutakuja kuona kuna usomaji wa maliki yaumiddin, lakini sisi tunajifunza hapa kwa njia hiyo ya kwanza ambayo ni maliki yaumiddin. Maliki mbele tutaandika ya ambayo tutaunganisha na wao. Ya ni na nukta mbili chini kama tunavyoona, na hiyo fatha inakuwa ni ya. Kwa hiyo ya, lakini hapa mbele wao ina sakina inakuwa yau, yau. Kwa hiyo itakuwa maliki yau, maliki yau. Tunajalia hapa mim ina kasra, itakuwa yaumi, maliki yaumi, maliki Yaumi, hizi ni herufi ambazo zimeunga neno yaumi. Yaumi ni herufi tatu, yau, yau na wau na mim, kama tunavyoziona hizi herufi ndio zilizounda neno yaumi. Kwa hiyo maliki yaumi ndio hizi hapa. Ukiandika mbele hapa alif, tunaandika lam na dali zilizoungana. Dali tutajalia kuwa ya shadda na kasra. Kwa hiyo itakuwa yaumi, yaumiddi. Alif na lam zile zile ambazo tumezisoma kule zinakuwa hazitamkwi, huandikwa hazitamkwi. Kwa sababu gani? Herufi ya tatu ina shadda. Herufi ya tatu baada ya alif na lamu ina shadda, kwa hii itakuwa lamu shamsia, inakuwa haitamkwi. Kwa itakuwa yaumiddi, yaumiddi, utatamka moja kwa moja dali. Na baada ya hapo tunaandika yau ambayo ina nukta mbili chini na tutajalia kuwa na sakna. Na tumesema kwamba ikiwa kasra nyuma yake mbele yake ikaja yau, ya inakuwa ni harufu ya mada, kwa hiyo inatakiwa uvute herufi ya nyuma. Kwa hiyo itajalia kusema yaumiddi, yaumiddi. Lakini baada ya hapo unaweka nukta kwenye nuni moja, inakuwa nuni na kasra, nuni kasra. Kwa hiyo unasema dini ni. Kwa hiyo itakuwa nuni inatamkwa ni, kwa hiyo itakuwa yaumiddini, yaumiddini. Kwa hiyo maliki yaumiddin. Kwa hiyo yaumiddin, herufi zilizounda hapa ad-dini, ad-din ni herufi nne, herufi tano ambayo ni alif, lam na yau na nuni. Kwa hizi herufi tano ndio, subhanallah, herufi tano ndio zimeunda ad-dini. Kwa hiyo huku nilikuwa nalenga kuzichambua moja moja. Kwa hiyo hapo kuna alif, kuna lam, lakini pia kuna yau, lakini pia kuna nuni. Kwa utaangalia hizi herufi zilizounda ad-dini baada alif, lam na dali na ya, kwenye herufi tano hizi. Kwa hizi ndio zimeunda ad-din. Sasa angalia utakaposoma maliki yaumi din, lakini hii ikiwa peke yake utasoma ad-dini, alifu itatamkwa ad-dini, ad-dini. Lakini ukiunganisha kutoka huku mwanzo maliki yaumi, unatamka herufi ya tatu maliki yaumiddi, maliki yaumiddini. Kwa hiyo maliki yaumiddin. Kwa hiyo utajikuta kwamba hii alifu kuna wakati inasomwa, lakini kuna wakati ukiunganisha inakuwa haisomwi. Huko mbele tutakapokwenda tutazidi kufahamu zaidi na tutakuwa tunauelewa zaidi. Ukiambiwa andika ad-dini utajua herufi ngapi zinatumika, ni herufi tano. Lakini vile vile ukiunganisha hizi herufi lam na alifu na lam zinakuwa hazisomi. Kwa hiyo tupo katika aya yetu hii tunavyoiona hapo, Maliki yaumiddin. Tukianzia mwanzo kule, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki yaumiddin. Huku mwisho utasimama kwa sakna, uweze kusimama kwa kasra. Maliki yaumiddini ghalat, manake ni kosa. Kwa hiyo utasema Maliki yaumiddin, utasimama kwa mada aridhu lisukun. Kwa hiyo huu ndio utaratibu namna ya usomaji. Ndugu yangu, tufuatane pamoja inshallah, hutoki bure, utapata malipo, na hili ni jambo kubwa zaidi kuliko kila kitu. Wa thawabu Allahi la yushbihu thawaban, thawabu, malipo ya Mwenyezi Mungu hayafananishwi na malipo ya aina yoyote. Tarajia malipo kwa Mwenyezi Mungu, bila shaka tutapata malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia muda wetu kujifunza Qur'ani kwa ajili yake inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuhu.